Na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Naweza kusema kwamba kwa uhakika hakuna kundi ama sauti ambayo haikusikilizwa ama ilipuuzwa. Serikali tuliunda jopo la wataalamu, lakini pia wanasiasa, wanasheria, waangalie hoja zote zilizotolewa na watuambie ipi ingie kwenye mikataba, ipi haina mashiko kwenye mikataba. Na kazi hiyo ilifanywa vizuri sana na ndiyo ilikuwa input kwa kamati ya majadiliano wamepewa. Lakini baadhi ya wale waliofanya uchambuzi ule kutoka sekta binafsi, wale wabobezi wa mambo ya kodi, sheria, tuliwaingiza pia kwenye timu ya majadiliano. Kwa hiyo tulifanya uchambuzi wa kina. Kwa ujumla na kwa kipekee kabisa, tunawashukuru Watanzania wote waliojitokeza kutoa maoni au maoni yao juu ya mchakato huu na kutuwezesha kupata nyenzo au hoja za kuzingatiwa kwa umakini katika majadiliano yaliyofanywa. Ndugu zangu, linapokuja jambo jipya au jambo geni, lazima kutakuwa na maoni tofauti, na ni haki yetu, ndiyo demokrasia yetu, wananchi wetu watoe maoni yao, na ni kazi ya serikali kubeba maoni na kuyafanyia kazi, nasi ndicho tulichokifanya.
Mkataba huu utakuwa na ukomo wa miaka 30 na utendaji wa kazi ya DP World utakuwa ukipimwa kila miaka 5 na sio miaka 100. Mheshimiwa Rais, pia serikali kupitia TPA itakuwa na umiliki wa hisa katika kampuni itakayokuwa ikifanya kazi katika bandari hiyo ya Dar es Salaam. Nne, kutakuwa na viwango vya utendaji kazi vitakavyoweka, yani key performance indicators, ambazo mwekezaji atapaswa kuvifikia.
Hafla hii ya leo ni mwendelezo wa utekelezaji wa mikakati ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kila tunapoendelea mbele tutazidi kuona ushirikishwaji mkubwa zaidi wa sekta binafsi katika uwekezaji na ufanyaji wa biashara. Tumesema kwamba kila pale ambapo sekta binafsi inaweza ikaweka fedha na serikali fedha ile tusiiweke tukaitumia kwenye mambo mengine ya maendeleo ya jamii, ni bora zaidi. Tunawakaribisha wawekezaji zaidi waje wawekeze, tufanye nao biashara, wapate tupate, na yale mapato ya serikali tuyapeleke kwenye matumizi mengine zaidi. Tumesikia hapa tuna asilimia kubwa ya watu wetu ambao ni maskini, tutumie kuwanyanyua katika ngazi tofauti tofauti. Kwa mujibu wa makubaliano ya Almata ya Umoja wa Mataifa, Almata Program of Action for Landlocked Countries, nchi zenye mlango bahari, yani ndio bandari, zina wajibu wa kuhudumia na kuhakikisha ustawi wa nchi zisizo na milango bahari, yani landlocked countries. Katika kutekeleza wajibu huo, serikali imewekeza sana kwenye kuiunganisha nchi yetu na nchi zinazotuzunguka kupitia barabara, vituo vya utoaji huduma mipakani, reli, usafiri wa majini. Tumeendelea kuboresha bandari zetu za kwenye maziwa Kigoma, Mwanza na ile Karema kule Ziwa Tanganyika. Na hata usafiri wa angani. Kama mnavyojua, tumeanza kununua ndege ya kwanza ya cargo, na hii ndege itabeba pengine bidhaa zinazotoka bandarini kwenda nchi jirani kusaidia kupeleka kwa zile bidhaa zinazotaka usafiri wa haraka. Hivyo ni lazima kukuza uwezo na ufanisi wa bandari yetu iweze kusafirisha mizigo mingi zaidi ili kukamilisha mnyororo wa biashara, supply chain, na nchi majirani zetu. Kwa kuzingatia ukweli huo, busara ilituelekeza kuwa tupate mwekezaji ambaye tutashirikiana naye si tu katika kujibu changamoto ya upatikanaji wa mizigo au mzigo wa kutosha kuingia na kutoka nchini, lakini vile vile kuongeza ufanisi utakaofanya gharama zetu kuwa shindani kwa bandari na bandari nyingine katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika.
Mkataba huu utakuwa na ukomo wa miaka 30 na utendaji wa kazi ya DP World utakuwa ukipimwa kila miaka 5 na sio miaka 100. Mheshimiwa Rais, pia serikali kupitia TPA itakuwa na umiliki wa hisa katika kampuni itakayokuwa ikifanya kazi katika bandari hiyo ya Dar es Salaam.
Nne, kutakuwa na viwango vya utendaji kazi vitakavyoweka, yani key performance indicators, ambazo mwekezaji atapaswa kuvifikia.
Tulipokea ushauri wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Naweza kusema kwamba kwa uhakika hakuna kundi ama sauti ambayo haikusikilizwa ama ilipuuzwa. Serikali tuliunda jopo la wataalamu, lakini pia wanasiasa, wanasheria, waangalie hoja zote zilizotolewa na watuambie ipi ingie kwenye mikataba, ipi haina mashiko kwenye mikataba. Na kazi hiyo ilifanywa vizuri sana na ndiyo ilikuwa input kwa kamati ya majadiliano wamepewa. Lakini baadhi ya wale waliofanya uchambuzi ule kutoka sekta binafsi, wale wabobezi wa mambo ya kodi, sheria, tuliwaingiza pia kwenye timu ya majadiliano. Kwa hiyo tulifanya uchambuzi wa kina. Kwa ujumla na kwa kipekee kabisa, niwashukuru Watanzania wote waliojitokeza kutoa maoni au maoni yao juu ya mchakato huo na kutuwezesha kupata nyenzo au hoja za kuzingatiwa kwa umakini katika majadiliano yaliyofanywa. Ndugu zangu, linapokuja jambo jipya au jambo geni, lazima kutakuwa na maoni tofauti, na ni haki yetu, ndio demokrasia yetu, wananchi wetu watoe maoni yao, na ni kazi ya serikali kubeba maoni na kuyafanyia kazi, nasi ndicho tulichokifanya.
Mkataba huu utakuwa na ukomo wa miaka 30 na utendaji wa kazi ya DP World utakuwa ukipimwa kila miaka 5 na sio miaka 100. Mheshimiwa Rais, pia serikali kupitia TPA itakuwa na umiliki wa hisa katika kampuni itakayokuwa ikifanya kazi katika bandari hiyo ya Dar es Salaam. Nne, kutakuwa na viwango vya utendaji kazi vitakavyoweka, yani key performance indicators, ambazo mwekezaji atapaswa kuvifikia.
Hafla hii ya leo ni mwendelezo wa utekelezaji wa mikakati ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kila tunapoendelea mbele tutazidi kuona ushirikishwaji mkubwa zaidi wa sekta binafsi katika uwekezaji na ufanyaji wa biashara. Tumesema kwamba kila pale ambapo sekta binafsi inaweza ikaweka fedha na serikali fedha ile tusiiweke tukaitumia kwenye mambo mengine ya maendeleo ya jamii, ni bora zaidi. Tunawakaribisha wawekezaji zaidi waje wawekeze, tufanye nao biashara, wapate tupate, na yale mapato ya serikali tuyapeleke kwenye matumizi mengine zaidi. Tumesikia hapa tuna asilimia kubwa ya watu wetu ambao ni maskini, tutumie kuwanyanyua katika ngazi tofauti tofauti.